Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba yetu ya leo inasema, ndoa yako unajivunia au unavumilia? Tafiti za kitaalamu zinasema population kubwa ya watu duniani, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Ili wanawake wote waishe kuolewa duniani, basi kila mwanamume aoe wake wanne, ndo wanawake wataisha. Lakini kutegemea na hali ya kiuchumi, ya kiuwezo, so si mambo ya kukurupuka, lakini pia kutegemea tabia na utomvu wa nidhamu wa baadhi ya wanawake, si wote. Kuna baadhi ya wanawake hawatoolewa mpaka kinasimama kiyama. Na leo tutaona mwanamke asofaa ana mchango mbaya kiasi gani kuyaharibu maisha ya mwanaume anayefaa. Wako wanaume walikuwa wazuri, wana nafasi nzuri, lakini wamekuwa wabaya baada ya kuwaoa wanawake wasofaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya tabia akiwa nazo mwanamke haolewi, na ukimuoa ni mashaka makubwa, ni matatizo makubwa, na hizi tutazitaja. Sasa popote alipo duniani mwanamke anayesikia maneno haya, awe atakavyokuwa, ayatu hamra, kama yeye ni mbaya, basi ana uwezo mkubwa wa kumharibu mwanaume mzuri. Lakini mwanamke yoyote pale atakapokuwa, kama yeye ni mzuri, ana uwezo wa kuishi na mwanaume mbaya wa design yoyote na akamtengeneza akawa mzuri. Nafasi hiyo anayo mwanamke. Na kwa sababu wanawake ni wengi, lazima watambue yule ambaye amempata mume asione ni mume gani, atambue hiyo ni neema kubwa, tena ni upendeleo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuna wanawake kila leo wanaota kuolewa na hawaolewi, na baadhi ya wanawake walivyoona kuolewa hakuna tena, wengine wakasema sasa mimi sitaki kuolewa, mimi nataka mwanaume anizalishe tu basi, nataka mbegu tu. Yuko wapi mwanamke wa kumzalisha? Yuko wapi mwanaume wa kumzalisha bila ya ndoa? Anasubiriwa mume wako. Huyu mume ukiwa naye ndani ya nyumba, unamdharau, unamkejeli, haumheshimu, humpi heshima yake, humpi utulivu. Basi tambua, akitoka akienda kazini, kuna wanawake 10 nje wanamuinda. Kuna wengine wamekwenda Bagamoyo kwa mganga, wanamtaka mume wako wewe. Wako wanawake wanaomba maombi, wanaomba utoke uingie. Sasa ili wanawake wote waolewe, kila mwanaume mmoja aoe wake wanne. Kuoa wake wanne mabwana si mchezo. Khatibu wa leo bado hajatimiza wake wanne, si kitu chepesi chepesi, na tunaomba Mungu atusaidie. Kwa hiyo lazima watambue wanawake wengine wako ambao hawatoolewa mpaka anakufa. Kuolewa ni bahati kubwa. Mwingine riziki tu haijaja, Alokuwa hana ila hajaolewa, vipi wewe mwenye matatizo utaolewa kweli? Sasa leo tutaona Waislamu kama ndoa yako uliokuwa nayo unajivunia au unavumilia. Kuna baadhi ya tabia tutazitaja ambazo ukiwa nazo mke wako ni mkosi, ni hatar, ni mateso makubwa, na hatuzisemi kwamba kutuhumu. Aliokuwa na tabia hizi ajirekebishe nazo, kwa sababu mafanikio ya mwanamume yanategemea na sampuli ya mwanamke alompata. Mwanamke ana mchango mkubwa kufungua shughuli zako. Waarabu anasema inna waraa kulla rajulun adhimin mraa, kila nyuma ya mwanaume alioleta mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, kiuchumi, kielimu, nyuma yake kuna sapota ya imra, mwanamke still woman, mwanamke anayejitambua, mwanamke aliokuwa anisa wa jalisa wa sharika, aliokuwa mwandani. Na maharibiko ya mwanaume, kazi zake, biashara zake, wallahi pia zitategemea na sampuli ya mwanamke alompata. Ndio maana ulama usuli wanasema unapokwenda kuoa usikurupuke, tizama ghusnan wa mambatihi, angalia matawi ya miti, angalia na shina na mizizi, kwa sababu sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengezea maisha yako, au ndo sehemu ya kujiharibia jumla jamala maisha yako ya dunia mpaka kesho akhera. Wako baadhi ya vijana wadogo washaanza kuzeeka kwa sababu ya wanawake waliopata. Sio kila unayemchumbia ni mtu sahihi kwako. Lazima uwe makini sana ndugu yangu Muislamu. Naomba uniazime masikio yako ya moyo ukiwa ndani ya hutuba ya Ijumaa, nielezee tabia chafu mno, tabia mbaya mno, hazipendezi, tabia 10 ambazo wanashikamana nazo wanawake, na pengine ni mke wangu au ni mke wako wewe. Tabia ya mwanzo ni tabia ya mwanamke anaitwa atharthar. Atharthara ni mwanamke ambaye tabia zake ana maneno mengi, lakini maneno yenyewe mengi ni maneno machafu. Yale madhara 80 tuliyoyataja hutuba iliyopita ya ulimi, anayo mke wako, anayo shemeji yako. Ulimi. Ulimi ni silaha kubwa. Ulimi unajenga, ulimi unabomoa, ulimi unasuluhisha, ulimi unafarikisha, ulimi unalaani, ulimi unabariki, ulimi unaburudisha, unafurahisha, na ulimi unaweza ukakuhuzunisha. Mwanamke mwenye ulimi mchafu, ulimi peke yake unaweza ukakutoa machozi. Ulimi peke yake unaweza ukakuharibia siku nzima. Ulimi peke yake unaweza ukakusababisha ukamtia makofi na ukatiwa ndani ulimi wake. Ulimi ni kinyama kidogo kilaini, lakini ni kibaya. Ukiona nchi kwa nchi zinapigana, ulimi, ulimi. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema mwanamke wa mwanzo mbaya ni yule mwenye maneno mengi mabaya sana. Mwanamke mmoja alikuwa akilalamika, mume wangu harudi nyumbani mapema, tule tufurahi, ananirudia usiku, naye kisha kuwa alhaji. Yule bwana kuulizwa, kwa nini bwana? Mkeo bwana, unataka nini tena? Anataka kula na wewe yahe. Akasema, nami natamani kurudi nyumbani mapema, lakini mke wangu ana mdomo, ana ulimi. Kila nikirudi vikao, tuhuma, lawama, maneno yasochujika, mpaka kichwa kinauma. Sasa naona bora nichelewe njiani, angalau nikimkuta amelala na kula peke yangu, naye kisha kula basi tunalala. Ulimi tu unakonda kwa sababu ya ulimi. Mmoja alimwambia ahli yake, mimi naweza kujipanga kukutukana, nikakutukana haswa, Hata mpaka yale maji ya Maka asikutwahirishe, hata masaa matatu naweza kukutukana bila kusimama. Na akianza, mara nyingine tunawaogopa ulimi kwamba mke wako anasema sana kila siku kikao. Leo umekuja kwenye Ijumaa umesindikizwa na maneno ya ulimi, umesindikizwa na laana, na Mungu atakulaani. Wallahi Mwenyezi Mungu angekuwa anakubali hovyo hovyo dua za wanawake, wanaume wote wangekufa. Kila siku wewe, wallahi nakuapia huko unakokwenda, wallahi si mpaka unaogopa mara nyingine ulimi. Tabia ya pili ni mwanamke anaitwa ashaddaqu. Ashaddaqun anafanana na atharthar, wanafanana, lakini yeye tatatawalu ala alkalam, anadandia juu ya maneno. Akiwasikia watu wanamsema fulani, akiwasikia watu wanamtusi fulani, akiwasikia watu wanamzungumzia habari za fulani, naye anawakompea, anasema nyie hamjui, niulizeni mimi, ilikuwa kadha, alikuwa kibaka mbuzi yule, alikuwa hivi mzee yule. Tena wanasema ameitwa Shaddaqu kwa sababu akizungumza hata ule mdomo wake anaubadilisha maumbile. Na wanasema kuongea kwake pia kumetiwa aibu, kwa sababu akisoma, akikosa ya kuzungumza, anazungumza mpaka habari tena za ndani za nyumbani kwake. Yaani kila siku yeye ana mpya. Ukiwa na udhaifu kidogo unakashifiwa. Ukisikia maana ya nyumba basi kuta, mabati, yani cha ndani ni siri. Lakini ukiwa na shadak ndani ya nyumba, chochote kitakachofanywa ndani unakisikia mtaa wa pili. Umevaa nguo lakini unatembea uchi kwa sababu ya design ya mkeo uliokuwa naye ndani. Wako wanawake wangapi unamkuta mtaani analalamika, mimi sizai tena. Kwa nini? Mimi sinaishi na mwanamke mwenzangu tu, eti kwa sababu mume kapata matatizo sasa ya urijali. Amir al-Mu'minin Umar anasema huyu atibiwe mwaka mzima, wewe ni wiki moja tu umeamka unaona mambo si sawa, mpaka majumbani kwao taarifa zimefika, baba fulani hana nguvu za kiume, mimi ndo sitozaa tena, ndo ndoa ishakwisha tena. Hii nayo ni aibu hii. Zamani mwanamke mmoja alimtukana mumewe mbele za watoto wake, ambia wewe unajiona mwanaume, kwanza ulinikuta mimi, wanaume washawahi zamani, wajanja washawahi zamani. Haya yote matatizo ya shadaka haya, anasema mpaka ya nyumbani kwake. Hii ni hatari ya mwanamke namba mbili. Mwanamke namba tatu anaitwa mutafahik, wanasema hiya mutakabbira ala kalamiha, ni yule mwanamke ambaye amejaa majivuno, amejaa majigambo, amejaa jeuri katika maneno yake. Wako baadhi ya wanawake anazungumza na nyodo mpaka na mume wake, hana urehemevu, hana heshima, huheshimiwi, anakutukana, anakutia masingi, na jinsi anavyokutizama mara nyingine anasema hata anajuta, sijui ilikuwaje kuolewa na mtu kama wewe. Wewe utajifili vipi ndani ya nafsi? Asa tayari mimi nishakukashifu, nishakupeleka leba mwanamke wewe, ushabeba mimba yangu miezi 9, mimi ndo baba watoto wako, niheshimu. Heshima ya kitu gani? Nikuheshimu mimi wewe? Wewe mara nyingine mmatatizana, wewe mwanaume ni mrahimu, asema mimi sina makubwa, aniombe radhi tu. Anasema ni muombe radhi huyu huyu, nikuombe msamaha wewe. Hawezi kukuomba radhi. Unajua ndugu zangu, dhambi hazifai kwa mtu yoyote, lakini kuna baadhi ya dhambi akizifanya mtu fulani ni kituko. Ulevi haufai, ulevi haufai kwa yoyote, lakini you can imagine ukakuta kibibi kizee kimelewa chakali kinabiringika mtaani, utashangaa. Ulevi haufai. Sasa angalau ungekuwa hata kijana, tena kibibi kimelewa, haipendezi. Uzinifu haufai kwa yoyote, lakini ukakuta mzee mtu mzima tunamtegemea kusuluhisha mambo ni mzinifu, si utashangaa wewe? Lakini pia kiburi hakifai kwa yoyote, lakini kinakuwa kibaya zaidi akiwa nacho kiburi mwanamke. Mara nyingine umemtoa kijijini, Alikuwa hajui hata mafuta ya kupaka maskini. Ukimpa mafuta atia kidole ya lambe anajua chakula maskini. Hajui hata soda. Lakini leo keshafika mjini kasahau yote. Ana jeuri ya hali ya juu sana, anajua kila kitu. Sasa narudia tena maneno yangu. Kwa sampuli hii kuna baadhi ya wanawake hawatoolewa mpaka wanaingia kaburini, kwa sababu mwanaume anatafuta wife material, anasachi sifa. Haya maisha yenyewe yashatutia bakora, tushapagawa. Mwenyezi Mungu aliona sisi tutapata moto. Nyie hamjui ubaya wa madeni mpaka unabadilisha njia. Nyie si mmeona mmepata pressure kwa sababu ya ugumu wa kazi, unahangaika kazi za shurba, mara nyingine unabeba mpaka matakataka utafute luqmatul aish, maisha. Basi urudi nyumbani uheshimiwe, upokelewe, bado ukirudi nyumbani unapata stress. Inakuwaje hii? Wako baadhi ya wanaume wanaokota makopo, wamechanganywa na wake zao, hawapati heshima, hawapati adabu. Hii ni hatari kubwa. Ndio maana Mtume asema min saadatil mu'min, furaha za muumini mambo matatu: mar'atan saliha, markaban saliha, wa baitun saliha. Mtume aliona mbali, anasema mtu apate nyumba nzuri, nyumba yake baitun wasi'a, ina nafasi. Ni kweli utapata furaha hapa mjini bwana, uwe na nyumba yako, uwe na banda lako, hata liko chanika huko, lakini si lako. Kero za kodi umepumzika. Lakini akasema kipando kizuri, hata kama ni baskeli bovu lako. Kero ya daladala mnaiona, mara nyingine unarudishwa kazini, ondoka, umechelewa, kumbe siku hiyo zilikuwa gari zote zimejaa. Kuna kero yake. Lakini master ya yote akasema mar'atan saliha, ukimpata mke mzuri, ukimpata mke mwema. Mtume asema dunia kulluha mataa, basi hii dunia ni starehe, lakini starehe babu kubwa ni kumpata mwanamke mwema. Wala mimi sisemi mwanamke mzuri. Na sifa ya mwanamke mwema Mtume alisema ni mambo matatu. La mwanzo ni yule ambaye ukimtizama nafsi yako inafurahi, kwa sababu mkeo ni sebule kubwa. Ukiingia chumbani unakutana naye, ukiingia jikoni unakutana naye, basi at least kila ukimtizama unaridhika. Lakini jambo la pili akasema, jambo la pili, sifa ya mwanamke mwema vile vile ni yule ambaye ukimwamrisha jambo anakutii. Yaani mkeo ikiwa ukimwamrisha jambo anakutii, huyu ni mwanamke mzuri kuliko maelezo. Kwa hiyo mwanamke wa pili ni mwanamke ashaddaqa. Lakini pia mwanamke wa tatu ni mwanamke almutafahik, alojaa jeuri katika maneno, hana nidhamu. Anaweza akakusema maneno mpaka ukatamani kufa, alafu baadaye anajisifu, baba fulani leo nimempasha fulani, nimemrusha roho fulani, mpaka ile sukari yake imepanda. Wallahi, yuko mzee mmoja wa Kiarabu alinisikitikia, alinisimulia jambo lilinihuzunisha. Anasema anatembea na kipimo cha sukari. Anasema mke wake anaweza kuja kumuudhi, na washakuwa watu wazima, hata kofi hawezi kurusha. Ananiudhi, ananitia dhiki, mpaka anaingia ndani naanza kulia peke yangu, nikipima presha imepanda, mpaka nikasema siku moja mimi nitapata stroke, nitapata kiharusi sababu ya mwanamke nilompata. Ndani nimemwekea kila kitu, kila kitu nampa, nikamwambia kilichobakia sasa ni roho yangu, nao utaichukua hii, nayo utaichukua hii. Ufikiri haya yameanza leo? Yameanzia zamani haya. Mmoja kati ya sahaba wa Mtume swalla sallam anasoma Qur'ani, inasema mtaingia peponi nyinyi na wake zenu. Alivyoona kipengele kile asema, ya Rabbi la tafali, ya Rabbi, ya Rabbi usifanye jambo hilo ya Rabbi. Yule mke wake anamsikia, ambia wewe unasema Mungu asifanye nini maluni wewe? Akaambia nimeona kwamba eti tutaingia na wanawake zetu peponi. Namna unavyonitesa mwanamke wewe, kila siku mimi naomba nikifa tu nikapumzike na wanawake wengine, kumbe utanifuata mpaka peponi. Na muomba Mungu wewe hasa kutie motoni usiongozane na mimi. Yule mwanamke akatasawar, akasema umefikia pahala pakubwa mume wangu, Kumbe hutaki niende na wewe peponi. Inshallah kuanzia leo nabadilika, kwa sababu yule alikuwa mwanamke wa kisahaba. Wakileo anakuambia nenda peponi, kisha ukifika funga milango, mimi nitakwenda motoni, lakini utaipata fresh. Mwanamke namba 4, kutokana na hali ya power stima hii imekata joto, tutafupilizisha, tutaongea wanawake takriban 6 tu basi khalas. Mwanamke wa 4 anaitwa Al-Annana. Al-Annana kathiratul anin, ni mwanamke mvivu. Al-Annana, mwanamke mvivu. Wanawake wengi wanasema mimi sikuja kupika wala kupakua, Mwenyezi Mungu hajaniamrisha. Naam, lakini haya ni ihsan. Maisha ni kusaidiana. Mimi sinaenda kutafuta riziki, nifulie, nipikie chakula kizuri. Miongoni mwa alama tulizohusiwa za kumuoa mwanamke, miongoni mwa alama ukienda kutafuta mchumba ni hizi zifuatazo. Kwa sababu mwanaume hatizami kigezo kimoja. Yaani we kama ulitizama kigezo kimoja brother, umefeli na utapata tabu. Yaani kama ulibabaika na weupe wake peke yake hilo tu kaoa, kazi unayo. Na ndio maana leo huishi kusumbuka. Wenzio wanalala usingizi, we unakesha na kugombana kila kukicha. Jambo la mwanzo la kumtafuta mwanamke, la mwanzo kabisa, umtafute mwanamke ambaye tayari yuko tayari kuwaheshimu wazazi wako, anaheshima na baba na mama yako. Hichi kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, muoe mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika time yoyote, kwa sababu wanaoana ni wawili na kila mmoja anakuja na mkataba wake. Mke anakuja na mkataba wake, mume anakuja na mkataba wake. Hii mikataba haiwezi kusimama pamoja. Ikisimama pamoja ni fujo. Lazima mmoja avunje mkataba wake, afuate mkataba wa mwenzie. Na mwanamke ndo atakiwa avunje mkataba wake kwa usalama wake wa dunia yake mpaka akhera yake, afuate mkataba wa mwanaume. Kuna hoteli kule mjini, watu walioana usiku wa mwanzo ndoa ikavunjika kwa sababu mwanamke hakukubali kufuata mkataba wa mume wake. Wameoana kwa gharama karibia milioni 15 ndoa hiyo. Walivyofika usiku wa bibi harusi na bwana harusi kulala, bwana harusi anamwambia mke wake, naomba uzime taa, zima taa tulale. Mwanamke anasema ndiyo, mi sijazoea kulala na giza, siwezi, mi naogopa. Sasa unaogopa nini? Si ndio uko na mimi bwana, zima taa. Ambia a, mi siwezi kulala mpaka taa iwepo. Mwanamke anasema ndio, nitateseka, mi sitopata usingizi, nitakesha bwana. Mke wangu zima taa. Ambia hapana, hapa taa haizimwi. Ambia nashukuru, nitazima mwenyewe. Akaenda kuzima taa, mwanamke kasimama naye kaenda kuwasha. Bwana, unanzimiaje taa? Wewe zima taa. Sizimi taa. Anaenda kuwasha, anazima taa, yule anakuja anawasha. Mwanaume ambia, unajua nimekuchoka, wallahi naizima iwashe uone. Alipofika pale akazima taa. Mwanamke anambia, wewe unanichezea mimi kwa nini bwana? Taa. Angalia tatizo hili. Sasa wakabakia pale kwa switch, kila mmoja yuko pale, wanagombania taa taa taa. Bwana, utaharibu switch ya watu hii na iharibike. Wewe ndio unayetaka, wewe ndio unayetaka, taa taa taa. Sasa ikawa sio kwenye switch, wakaanza kuelekeana visago, vipigo si vya kawaida, wamevunja kila kitu kwenye hoteli ya watu. Pale pale mwanaume akasema, antitaliqan, kuanzia sasa wewe si mke wangu, na kuchapa talaka 20, 3 babu yako, mjomba wako na shangazi asikose, na unikome. Asubuhi bibi harusi karudi na manundu, shedo zote zimekwisha, kisha achika tayari. Kiburi, jeuri. Sasa mwanamke ambaye unatakiwa wewe awe tayari kujifunza na kubadilika. Unajua uchumba si ndoa, isipokuwa uchumba ni kivuli cha ndoa. Chini ya kivuli lolote linaweza likajificha. Unaona mapema, binti anakuja kwenu ni mchumba wako, Unamwambia hapa kwetu bwana tunaishi kidini, wazee wangu ili wakukubali uje na baibui na majilbabu na nikabu. Bado ni mchumba au usinilazimishe, msimpangie cha kuvaa. Awe basi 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 my dear, hapa unafuga maradhi. Akiwa mkaidi kidogo mwanzo wa uchumba, baadaye mkiingia ndani ya ndoa atazidi huyu. Mchumba unaotakiwa kuoa wewe brother, lazima umkague 100%. Lakini mke wako kama ana 99%, hata kama ushalipa nusu mahari, kachukue mahari yako, hapo hamna kitu hapo. Mapema, ndoa ni kitu muhimu, lakini wallahi afadhali uishi mjane kuliko kuingia katika ndoa ambayo si sahihi kwako. Hutopata furaha maisha, utazeeka mapema. Kwa hiyo jambo la tatu la sifa ya mwanamke, wanasema sifa ya mwanamke ni umuoe mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Wanawake wana kazi za mikono, wana kazi za mikono, mfano kupika chapati, mfano kutengeneza vitu vya urembo, mbunifu, anajua kushona shona, kwa sababu mwanamke akiwa hajui kazi za mikono yake, hata kazi za mwili wake zitamshinda, hata kwa kivutizi kwako. Mwanamke wa kweli, wife material, sio akakununulie chapati mtaani, kipindupindu kikipita akikuachi. Apike chapati mwenyewe mwanamke. Unaenda kununua chapati zimepikwa na mwanamke mwingine, pengine ana janaba 20 hata kuzioga hajui, ndio unaenda kula we shekhe, unakuja kwenye hutuba ya Ijumaa, ufikiri kitaeleweka hapo? Mbe nipikie chapati, nipikie ngano, fanya kadha na kadha na kadha mapema. Sasa sifa ya mwanamke al-anana ni mwanamke mvivu. Hata ukirudi nyumbani, waifu, naomba chakula, mi nimechoka, mi naumwa, mi najisikia labda, tizama chini pale ya meza utakipata. Ye kila siku anaumwa tu na hata haumwi. Al-anana kathiratul anin, mwanamke mvivu hafai. Hata maji ya kuoga hakuulizi. Mara nyingine unafua mwenyewe nguo zako. Naam, amejitahidi, anamwita mfanyakazi, anampa nguo, mpaka nguo zako za ndani anapewa mfanyakazi afue. Hii ni hatari kubwa sana. Ila mwanamke anayejitambua atampa mfanyakazi nguo za watoto, nguo zake, lakini nguo za mume wake anafua mwenyewe, hawezi kumpa mfanyakazi. Al-anana. Mwanamke wa tano anaitwa Alhannana. Alhannana hiya tahina kulla hin. Alhannana ni mwanamke mbaya kuliko wote. Ni mwanamke ambaye aliolewa zamani akaachika, kisha na wewe ukaenda kumuoa. Sasa yeye tabia yake hiya tahina kulla hin, ni mwanamke ambaye ukimgusa huku sasa anakukosoa, sema wewe unanishika huku, mume wangu wa zamani yeye alikuwa akinishika huku. Ukimfanyia hiki wewe ndio unafanya hivi, mwenzio alikuwa akifanya hivi. Ukimpa matumizi ndio umenipa nini, hana shukrani. Mume wangu wa zamani alikuwa akinipa hiki na hiki. Ukimpeleka out, twende mke wangu Posta, twende Msasani, twende Kariakoo, nikutoe out alafu ukapate na nguo. Yeye anakuambia we shopping kwa mwezi mara moja, mwenzio kila mwezi akitoa sisi out. Yani anashindwa kutambua kwamba haya ni maisha mengine na yale yaliyopita ni maisha mengine. Sasa mume baadaye mpaka anakaa pembeni, anashindwa, anadharaulika, kila nikifanya hivi fulani alifanya hivi. Jibu lake mume huyo anashindwa, anampa talaka, anaenda kwa mwanaume mwingine, anaolewa, mambo yake ni yale yale, anapewa talaka. Unamkuta binti mdogo ashaolewa mara 7 na anatangaza, anasema mimi nina bahati ya kuolewa. We una mikosi. Mwenye bahati huwa haachwi, huwa haachwi. Hizi tabia ndugu zangu Waislamu zipo kweli, hizi tabia zipo, tabia hizi hakika zipo tabia hizi. Kwa hiyo kupitia jambo hili tunaomba wanawake watambue wanaume ni wachache, na mwanamke yoyote atambue, wallahi hata harufu ya pepo ya Mwenyezi Mungu hatoipata kama hajaridhiwa na mumewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Isra wal Mi'raj, aliwakuta wanawake wana mateso ya ajabu. Haya matiti yao, kamkuta mwanamke kapigwa pini kwenye matiti, Alafu amening'inizwa, alafu chini kuna moto wa jahannama unamuunguza. Akauliza, ni mateso ya nini haya? Anasema ni mateso ya mwanamke ambaye si kwamba hakumheshimu mumewe, ila mumewe katoka kaenda kazini kumtafutia, lile koti lake tu lina uvundo, hajalinukiza, hajalipamba, hilo tu. Je, wewe unayejibizana? Hii ni hatari kubwa sana. Na wazee ambao mmeozesha mabinti, usimwambie mkweo cheza vizuri na mkeo, mrekebishe mkeo. Wewe ndo wa mwanzo kumseti sana binti yako. Kaa na binti yako, mwambie hivi, ewe binti yangu, ukiharibu kwa mumeo, hata hapa usifike hapa kwangu, ondoka. Akupige, akuburuze, ndo mume wako, jirekebishe. Kwa nini upigwe? Usiletee maneno kama haya. Yaani usimpe kiburi, kwa sababu ihsan, wema wa mwanamke, yani binti yako akiishi vizuri, akimridhisha mume wake, wewe unafutiwa makosa yako na unaingizwa peponi. Huu ndo wema wa mwanamke. Haya si hatuyaoni haya. Yuko bwana mmoja alikufa zamani, Mtume akamwambia laqad ghafara Allahu abiha litaatiha laki, anamwambia mkweo kaingizwa na Mungu peponi, kamfutia madhambi yake kwa sababu ya utiifu wa binti yake kwako we mume wako. Kwa hiyo pia kuna mambo yanaendelea mbele yake. Wallahi natamani niendelee, lakini siwezi tena, joto lishakuwa kubwa sana. Lakini haya matatizo ndani ya ndoa ni mengi, ni machafu. Hizi sifa ambazo karibia 6 au 7 ambazo nimezibakisha ni sifa hatari mno, na mtu anatamani ziendelee kuzungumzwa, alafu pengine apate CD akamwekee mkee, pengine kheri ikapatikana. Si watuhumu wanawake, nazungumza na atetea wanawake, lakini pia wana mapungufu yao makubwa sana. Nimalizie maneno yangu ya hutuba kwa kusema hivi, kuna baadhi ya wanawake wallahi, wasipojirekebisha tabia zao hawatoolewa mpaka watakufa na watazeekea majumbani. Saga ya mwanamke, passport ya mwanamke, kigezo cha kuolewa mwanamke tabia tu. Hata mtu awe yeye mwenyewe hana tabia nzuri, ni mhuni hasa, lakini utaona ule wakati wa kuoa anauliza washenga, vipi wametulia nyumba ile pale? Japokuwa yeye hajatulia, lakini anahitaji sehemu ambayo ina utulivu. Tunamwomba Mungu kwa baraka ya Ijumaa awaongoze wanawake, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awarekebishe wale wake zetu ambao wana tabia tulizozitaja. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyin ba'da. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, tumuogopeni Allah na tufate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume. Miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuoa Waislamu, lakini sunna kubwa zaidi ni kuwa makini katika kuoa. Jitahidi sana kuoa, mwelekee Allah, fanya istikhara, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Allah kaviumba mwenyewe kisha kavisifu ni vitimbi vya wanawake. Mwanamke anaweza akaitoa roho yako mara moja. Mwanamke anaweza akakutingisha. Kwa umri wangu mimi hapa kama khatibu wa leo, kwa umri wangu sikumbuki mimi, sikumbuki kabisa kwamba ishawahi kutokea nikalia kwa sababu ya mwanaume. Lakini nakumbuka siku moja kama miaka 20 iliyopita chozi langu lishawahi kudondoka kwa sababu ya mwanamke. Lakini si mimi peke yangu, hata chozi la Mtume Muhammad limedondoka sababu ya wanawake. Bali si hivi tu, Mtume alitingishwa na wake zake mpaka akatetereka, Mpaka kesi hii Mwenyezi Mungu akaingilia kati, akaona huyu ataharibikiwa. Sasa huyu mashehe wengi wanaharibikiwa sababu ya wanawake. Alikuwepo mwanachuoni mkubwa anadarisha watu, kawa kichaa, anaokota makopo sababu ya wanawake. Umaudhi na umaskini haviendi pamoja. Pia mkeo akiwa ni mtu wa kukubwatiza kila saa, anaondosha baraka yote. Asubuhi kakupa maneno mabovu, ukienda huko akieleweki chochote. Mwanamke mzuri ni mwanamke ambaye unapotoka anakuandamishia dua. Mume wangu, simba wa mji wa Dar es Salaam, magari, utembee vizuri, Allah akuhifadhi, akupe riziki ya halali mume wangu. Wa China wala wengi si Waislamu na ni wagumu sana wa dini tokea zama za Mtume Muhammad. Lakini mwanamke wa Kichina ana mambo ya ajabu. Kwanza mume akienda kazini, wanaamka familia nzima mpaka kitoto cha mwisho, wanamsindikiza mpaka kituo cha basi. Wewe hata kuagwa huagwi, unaaga wewe, naondoka, funga mlango uondoke basi. Natoka mke wangu, anatoka bwana, katoka babangu marehemu na tushamzika sembuze, toka unaagaaga vi, huna nauli. Angalia dharau hii. Itakiwa lete nikusaidie mme wangu, acha nikusindikize mme wangu, urudi salama mme wangu. Na ukirudi, hata kama umeshika kalamu upokewe. Lazima upokewe, hata kama huna kitu chochote unapata nguvu. Narudia tena, kinachosababisha wanaume kufungwa ni joto lilokuwepo majumbani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawachukulia wanawake, laana zao zinakupata, misukosuko kuishi nao kifujo inakupata, unakuwa ufanikiwi kabisa. Mfano wa mwisho, siku miongoni mwa siku nilisafiri mimi. Baada ya kusafiri, sisemi mke wangu ni mbaya, lakini nataka kuonesha wanawake maneno yao yanaumba, na ndio wao, si Mtume kasema bwana, wana mapungufu ya dini na akili. Kwa sababu gani? Mtume asema tukthirna laana wa tukfirna alashira. Haya maneno ya Mtume, kwa sababu nyinyi tukthirna laana, mnakithirisha sana yale maneno ya kulaani laani, wa tukfirna alashira, na hamshukuru waume zenu. Yani siku zote mume akirudi na mzigo, mme wangu, mme wangu, siku moja akikosa tu humuelewi, ushanuna. Vipi nini bwana, wewe unanidhalilisha tu mimi, angalia baba fulani bwana, wewe huna hata maendeleo, mwaka 10 huu tunapanga. Ndo hali iliyokuwepo. Sasa haya matendo ya laana mke wako mzuilie, kwa sababu kuna baadhi ya malaika wanapita. Mafundisho ya Kiislamu yanasema hata mtoto usimwapize, mjinga wewe, atafeli tu huyu shule. Kuna kipindi malaika wakipita yale maneno wanayachukua yanaenda kuadua yale, mtoto anakuwa mjinga kweli. Sasa natoka siku moja safari na kwenda Singida huko mbali, niko na gari VX. Basi mmoja kati ya wake zangu alifanya wivu, akanambia, wallahi, tena maneno aliyotumia, unasimama mimbari ya Mtume Muhammad unaongea wanawake wanawake, na Mungu atakuonesha hiyo safari yako. Mimi si ndo nikasema dua la kuku halimjii halimpati mwewe bwana. Na kwenda nilivyofika sehemu saa 8 za usiku, nikazama kwenye shimo la matope mpaka gari yenyewe inazama yote, saa 8 za usiku. Niko peke yangu na watoto. Hakuna siku nilipata tabu kama hiyo. Afu filter ikapasuka ikamwaga oili hapo hapo. Imekuja trekta kuvuta imeshindwa, mpaka niliumwa. Hizo hasira zake sasa ziko hapa. Kila nikifikiria laana za yule mwanamke. Nikamwambia siku nyingine yoyote ile ukiniona na kwenda kusali msikitini, naenda kutoa hutuba ya Ijumaa, au natoka ndani ya nyumba hii, hata kama tuna ugomvi nisubiri urudi, usitoe maneno haya unanilaani. Sasa mimi nilikuwa naenda safari ya furaha tu ya kusafiri, ya kufurahia. Je, kama wewe unaenda kuomba mkopo ufikiri utapewa? Unaenda kuomba kazi, wallahi upewi. Huyo ndo mchawi wako huyo. Mwenyezi Mungu aongoze wanawake inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma.
خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة.